Ni aje?
Kama kaa.
Sana.
Unyama mwingi.
Nakubali mwanangu. Unaitwa nani?
Ya, anaitwa Ammy Lizer, Sauti ya Maka.
Sauti?
Ya Maka.
Sauti ya Maka mzee. Kwa nini Sauti ya Maka?
Sauti ya Maka kwa sababu ni sauti fulani hivi wanasema inamtoa nyoka pangoni.
Si ndio?
Inamrudisha kule alipotoka na inamtoa kabisa.
Bwana nakubali. By the way, watu wanataka sana kuisikia hiyo sauti. Lakini before hatujaisikiliza au niambie Sauti ya Maka ni mtu wa namna gani?
Ya, cha kwanza Ammy Lizer ni kijana ambaye msomi, pia ni kijana ambaye ana kipaji, Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Anatumia sanaa yake kupeleka ujumbe au kuburudisha watu katika jamii. Ya, hivyo.
Sometimes wanasema kwamba kizazi cha sasa hivi, tulikuwa kwenye place moja huko ya TCRA, wakasema kwamba nyie wasanii mnahusika sana kwenye kupotosha jamii kwa namna moja ama nyingine, na ilikuwa ni utata. Vipi kwa upande wako? Unavyoandika tracks zako ni kuburudisha tu na kuelimisha au na wewe pia unapotosha? Wewe ni mmoja wao?
Cha kwanza sanaa ipotoshi mtu, cha kwanza. Cha pili, sanaa, unajua sanaa inafikisha ujumbe fulani ambayo kila mtu anaupokea kwa staili yake. Kuna mtu unaweza ukaimba kitu, wewe utakuwa umemaanisha kingine, lakini kuna mtu kafikiria kitu kingine. Let's say kwamba naimba kuhusu mapenzi. Umeona? Kuna mtu kipindi hiko hiko ambacho unaimba mapenzi, yeye anafurahi na mpenzi wake. Wewe unaimba nyimbo ya kulialia, huenda au unaimba ya kusifia. Kwa hiyo kwangu mimi sanaa naona ni kitu ambacho kinakuza afu pia kinasaidia kuelimisha jamii kwa muda mdogo sana. Yes.
Of course watu wanataka sana kusikia hiyo sauti ambayo inamtoa nyoka pangoni. Na niambie kwa nini ulichagua kufanya muziki wa aina hiyo?
Kwa sababu ni mziki ambao watu wanaupenda, cha kwanza. Cha pili ni mziki ambao kwangu mimi unanifaa. Nimeona kila ninavyofanya performance zangu shangwe linakuwa kubwa sana, unakuta mtu anijui, lakini kusikiliza ile sauti yangu kuna kitu anakipata. Kwa hiyo ndio maana mziki huu ni mrahisi sana kwangu. Yeah.
Okay. Ngoja tusikilize kwanza huo muziki, tupe kidogo ladha tujue kweli yaliyomo yamo.
Eti we kibana nguli, usofundwa ukafundika, usotulia tuli, kwa mapenzi umejivika, si wa mila desituri, matapishi umentapika, wangu namwita komando, mi msituni predator erambo wowo, anavoyajua mambo sitoboi, eti njiwa peleka salamu, o kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu.
Bwana noma sana, noma sana, au sio? Of course mwenetu ana talent pia. Ni moja kati ya watu ambao umeingia pia kwenye mashindano ya Uni Talent, au sio? Nataka kusikiliza ni kitu gani kimeongezeka kwako kupitia Uni Talent.
Ya, kitu cha kwanza ambacho nimeongeza Uni Talent, cha kwanza fan base. Na nimekuwa na fan base kubwa sana, watu wa mikoa tofauti, nchi tofauti. Unakuta mtu yupo tuseme Kenya, Mombasa, anakutafuta, anakudm, bwana na harusi yangu nataka unitungie nyimbo inayomsifia mpenzi wangu. Kwa hiyo kupitia Uni Talent kuna fursa nyingi ambazo nimeziongeza. Ya, fursa nyingi kubwa sana, kwa sababu mfano mzuri Uni Talent ni platform kubwa sana kwangu. TikTok niko na followers 0 bro. Umeona? Nikaimba nyimbo fulani inaitwa Njoo Peleka Salamu. Ni nyimbo fulani ya kitambo sana. Lakini kupitia ile performance imeniongezea almost followers kama 17,000, kutoka 0 hadi 17,000. Na katika video za TikTok video yangu ilikuwa trending kwa sababu ilifikisha ndani ya siku tatu ilifikisha milioni viewers na almost kama like kama 51,000. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo nimeipiga sana kupitia Uni Talent. Ndio.
Na umezungumza pia kwamba sometimes unakuwa unapokea hizo DM tofauti tofauti. Kwa mwezi maximum unapokea DM ngapi? Watu, oya nimbie, mwimbie baby wangu Valentine.
DM kwa kweli ziko nyingi sana za kutosha huko Komoro sijui.
Za kutosha.
Yani unajua mimi mziki naimba mziki fulani hivi ambao ni wa mandhari ya pwani pwani. Kwa hiyo ukanda wa Zanzibar, Tanga, Komoro, Oman, sijui Mombasa, huko ndo nawapata wengi sana. Ila kubwa kuliko kuna mtu ni mdada alikuwepo Ufaransa. Umeona? Huyo mdada ni Mswahili. Alikuwa anaolewa na mtu wa Ufaransa. Nimemficha kidogo watu wasimjue.
Kaka.
Watu wasimjue.
Au sio?
Umeona? Niliona ni kitu cha ajabu sana, sikuamini. Kwa sababu alini DM, bwana unatunga nyimbo shingapi? Na bwana wangu unaolewa. Yule mdada anaongea Kiswahili lakini anaolewa na mtu wa Ufaransa. Kwa hiyo mimi naolewa, nataka uimbe nyimbo ya Kiswahili ambayo itakuwa ina maneno mepesi ambayo hata ukitranslate kwa Kifaransa mtu anaelewa. Kwa hiyo mimi nikaingia mzigoni, nikachora kitu. Si unajua kazi za sanaa bwana, ukijitoa kwenye sanaa huwezi ukatoka mkono mtupu. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Umeanza kuona matunda, si ndio, ya sanaa yako, si ndio hivyo?
Ndio.
Na ngoma moja kwa mfano mtu akihitaji kufanya kazi nawe kama wewe Ufaransa, mwingine wapi, inakosti shilingi ngapi? Mimi mwenyewe pia nataka ufanye kitu mzee wangu.
Just a branding, so maelewano, lakini yeah.
Ugumu na urahisi uko wapi kufanya kazi na aina hiyo ya watu? Kwa sababu mtu yuko Ufaransa, yuko Oman, yuko Zanzibar na kuDM na vitu kama hizo. Niambie ugumu wake na urahisi wake kwenye biashara hiyo ambayo wewe unaifanya.
Ugumu wa kwanza, unajua Uswahili, unajua watu wengi ni Uswahili. Mtu anakucheki bwana, niandikie kitu fulani. Uswahili unakuwa mwingi, unammalizia kazi yake, lakini kwenye payment pale inakuwa kidogo mtihani. Sasa mimi ukiniletea mtihani, unaniongezea list ya kuwa na nyimbo wapi, kuwa na nyimbo ndani, zinakaa ndani.
Inakaa.
Kwa hiyo mimi cash na kupatia mzigo wako. Yeah.
Okay, haina noma. Turudi pale kwenye Unitalent. Ulifikia hatua gani?
Unitalent alhamdulillah nilifikia finali. Yeah, nilifikia msimu uliopita nilifikia finali na nilifanya vizuri. Watanzania walinijua vizuri na walinimisi na walinitaka msimu huu nirudi, na pia msimu huu nimerudi na nimefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nakiamsha tena.
Na msimu tuko tunaendeleaje yani kwenye haya mashindano ya Unitalent?
Kwa sasa hivi mashindano ya Unitalent stage ambayo ipo ni ya Group D. Yeah, kwa kuwa mimi nipo Group D, performance yangu itaonyeshwa Jumapili. Kwa hiyo stage inayofuata ni robo finali, na robo finali inshallah napita.
Oya, haina noma mzee. Hii hapa ni Dom, niko na mwanangu napiga naye story mbili tatu, au sio bwana? Ana moja bonge la talent, na maanisha ni talent kubwa sana. Washikaji wakihitaji kukupata, wanakupataje?
Instagram natumia Ammy Lizer, AMMY Lizer. Mitandao yote ya kijamii natumia hiyo Ammy Lizer. Yes.
Haina noma. Labda mwisho mwisho kuna washikaji wanakutizama sasa hivi, chochote cha kushare nao?
Kikubwa cha zaidi watu support sisi vijana, kwa sababu sanaa ndo uti wetu wa mgongo sisi wasanii. Kwa hiyo tunajitahidi sana kujikita kwenye elimu, pia tunajitoa kwenye sanaa, kwa sababu tunaamini kupitia hii elimu ambayo tunayo itatusaidia kutufungulia vitu vingi katika sanaa zetu. Ndio maana sanaa zetu tunafanya kiprofessional zaidi kwa sababu tuna elimu. Ndio.
Nakubali. Clever na mchango gani kwenye sanaa yako?
Clever ni mtu mmoja mkubwa sana kwa mipango na hapa Dodoma nzima.
Doni.
Doni. Ya, kwa sababu cha kwanza kitu ambacho kimeni-inspire mimi ni kupitia Brother Clever. Ya, wakati nakuja, nakumbuka nakuja chuo cha mipango, nimemkuta bro. Katika zile harakati hizi, unajua anapambania ya, anapambania wasanii sana.
Entertainer. Manager.
Anapambania sana wasanii. Umeona? Kwa hiyo alinivutia sana hata kwenye kujitokeza mbele za watu. Ndio maana ukija leo mipango ukisema taja top 5 huwezi ukanikosa namba 1.
Bwana, big shout out sana mwanetu. Big time pia kwa wakati kwako. Mimi na imani kwa unachokifanya end of the day. Mbona tutakudm tu kaka?
DM nyingi.
Mwanangu tutakudm sana.
Najua nipo sehemu salama.
Au vipi?
Yeah, Vote Media.
Haina noma mwanangu.